Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii kwa kubonyeza neno ndio subscribe na turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma ni juu ya mama mzazi wa Diamondplatnumz kutoa kauli nyingine ambayo for sure imewastua tena baadhi ya watu wengi sana ambao wanafuatilia maisha ya bwana mkubwa Diamondplatnumz na bibie Zuchu. Bana, ni kitu ambacho for sure mama mzazi wa Diamondplatnumz amekuwa kama vile akipigilia hivi msumari kuonesha dhahiri ya kwamba amtaki mwanadada Zuchu atambe kwa mitandao ya kijamii kuonesha anatoka kimahusiano na mtoto wake. Kauli ambayo amezungumza mama mzazi wa Diamondplatnumz juu ya mwanae Diamondplatnumz ni kwamba Diamondplatnumz hivi sasa anatarajia kupata mtoto wa tano, huku hakuweka wazi mwanamke ambaye anatarajia kumzalia Diamondplatnumz. Kwa hiyo za chini ya kapeti bana zinaeleza kwamba Diamondplatnumz kumbe ana mpenzi bwana ambaye watu wengi hawamfahamu. Kwa hiyo mwanadada Zuchu kama vile kimvuli hivi kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz baada ya kauli hii ambayo ameitoa mama mzazi wa Diamondplatnumz kusema kwamba mwanangu anatarajia kupata mtoto wa tano hivi sasa. Ni kitu ambacho kina trend sana sana kwa mitandao ya kijamii. Kumbuka kwamba mama mzazi wa Diamondplatnumz alishawahi kuzungumza kusema kwamba afahamu uhusiano kati ya Diamondplatnumz na Zuchu. Kitu ambacho nafahamu ni kwamba Zuchu ni mfanyakazi wa Diamondplatnumz. Hawa ambao wanazungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Zuchu na Diamondplatnumz ni mtu na mpenzi wake, sijui hata maneno anatoa wapi. Labda walikuwa wanawasaidia kufanya mapenzi kati ya Diamondplatnumz na Zuchu, ndio maana wakapata la kusema kwamba Zuchu na Diamondplatnumz ni mtu na mpenzi wake, kwa sababu hata mimi mama mzazi wa Diamondplatnumz ambaye ni kipenzi cha mwanangu sifahamu hichi kitu. Ukiachana hilo, hata mama mzazi wa Zuchu alishawahi kuzungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba afahamu mahusiano ya Diamondplatnumz na Zuchu. Kwa nini watu wanazungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Zuchu na Diamondplatnumz ni mtu na mpenzi wake? Sasa basi, baada ya kuzungumza kauli hiyo, kiukweli mashabiki walichafuka sana kusema kwamba sio wao ambao wanazungumza Diamondplatnumz na Zuchu ni mtu na mpenzi wake, bali ni Zuchu na Diamondplatnumz wenyewe wamekuwa ni watu ambao wanathibitisha haya mambo kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba wao ndio wapenzi. Na ikumbuke kwamba hivi sasa ni takriban miaka miwili hivi tangia tumuone Diamondplatnumz anajihusisha kimahusiano na bibi Zuchu, na kama wanadanganya ni wao, kwa sababu ndio watu ambao wanatoa kipaumbele cha kwanza kabisa kuzungumza kwamba wao ni wapenzi. Kumbuka kwamba Diamondplatnumz alikuwa na Wasafi Festival ambayo ilikuwa inazunguka mikoa yote hapa nchini kwetu Tanzania, na kila alipokuwa anapanda jukwani lazima azungumzie swala la mahusiano yeye na Zuchu, na hata Zuchu pia anapopanda jukwani lazima azungumzie swala la mahusiano yeye na Diamondplatnumz, huku wakipigana mabusu hadharani. Mambo ni mengi yalikuwepo baina ya wawili hao. Kwa hiyo mashabiki wamesema kwamba mama mzazi wa Diamondplatnumz asiseme ya kwamba mashabiki ndo anasema Diamondplatnumz na Zuchu ndio wana mahusiano, mbadala wake wenyewe Zuchu na Diamondplatnumz ndio wanazungumza kujinadi ya kwamba wana mahusiano. Kwa hiyo watu sasa wanasema kwamba watakaribia kuchoshwa juu ya penzi hili lililojaa rumors, huku ni penzi ambalo halieleweki. Wazazi wanazungumza vingine na watoto pia wanazungumza vingine na mashabiki pia wanazungumza vingine. Ni kitu ambacho kama vile kinatengenezwa hivi ili kuendelea kuwachanganya watu. Kwa hiyo wengi wamesema kwamba huenda ikawa labda Diamondplatnumz anaamua kutengeneza hizi trending ili ziweze kuendelea kumkuza, kwa sababu kama vile upepo wake hivi umeanza kukata hivi. Amekuwa ni mtu ambaye amekuwa kimya sana, kwa sababu hatukumzoea hivi tokea mwaka 2023 uishe, hatukuona ngoma yoyote kali ambayo aliiachia, lakini tokea mwaka 2024 uingie hakuna ngoma yoyote ambayo aliiachia. Mbadala wake siku ya juzi tumeona ameachia kionjo baada ya kuona Marioo na Harmonize wameachia kionjo. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye kama vile anapita tu na upepo wa watu, amekuwa kama Rayvanny hivi, kupita na upepo wa watu ambao wana trend. Kwa hiyo Diamondplatnumz ameona kujipatia umaarufu zaidi ni kuwa na mahusiano na bibi Zuchu, na mahusiano yao yakiwa ni ya uongo, kwa sababu tuliona hata bwana mkubwa mwenyewe Diamondplatnumz kuna kipindi alishawahi kupost kusema kwamba mwaka 2024 anakaribia kupata mtoto. Mwaka jana alishawahi kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku hakumtagi mwanamke yote ambaye atakayemzalia mtoto. Watu walimuuliza maswali mengi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, maswali ambayo hakuyajibu na mengine akiwa anasema kwamba wakae wasubiri.
Mwaka 2024. Kwa hiyo mamake mzazi mwenye Diamond Platnumz amethibitisha kusema kwamba Diamond Platnumz anakaribia kupata mtoto mwaka huu 2024, huku hakumtaja mwanamke yoyote. Alipoulizwa kuhusiana na Zuchu ndo ameendelea kukataa kabisa kusema kwamba Zuchu sio mpenzi wa Diamond Platnumz, badala wake ni mfanyakazi wa Diamond Platnumz. Bana, mitandao amini kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kumejawa na mambo sana. Huenda ikawa labda ndio hizi rumors zinawafanya hawa wasanii waishi maisha ambayo wao wanataka, ndio maana wamekuwa ni watu ambao wanang'ang'ania sana kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao hiyo ya kijamii baada ya kauli ya mama mzazi wa Diamond Platnumz kusema kwamba Diamond Platnumz hivi sasa anakaribia kupata mtoto wa tano, huku akimficha mama mzazi wa mtoto huyo, na wengi wakiwa wanafuatilia kuona kwamba ni kweli kwa upande wa Zuchu itakuwa ni uongo, sababu Zuchu mbona hana ujauzito. Ni kitu ambacho kina trend sana kwa mitandao ya kijamii kuonesha kwamba penzi la Diamond Platnumz na bibie Zuchu kumbe ni la uongo. Yes bana, wewe mpenzi wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu ya kauli ambayo ameitoa mama mzazi wa Diamond Platnumz kuthibitisha kwamba Diamond Platnumz anatarajia mtoto wa tano hivi sasa, na kitu ambacho anazungumza ni swala la kutofahamu mahusiano ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na Zuchu. Nadhani ya kwamba hizi kauli ambazo anazitoa mama mzazi wa Diamond Platnumz kwenye mitandao ya kijamii ni sahihi kweli kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao hii ya kijamii? Watu wote tunaamini kwamba Diamond Platnumz na Zuchu ni mtu na mpenzi wake. Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Vile vile tunakushukuru kwa time yako tokea tumeanza mpaka hapa. Fahamu kwamba mwisho wa update ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo zita trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno la subscribe, vivyo tano notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi wa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back.